Hallelujah. Praise the Lord. Prayers Tent Church. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Kwa wale ambao wanatazama mahubiri haya yetu, naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Nahubiri neno la Mungu la baraka katika maisha yako nikiwa hapa Eldoret, kwa ghorofa ambalo linaitwa The White Rock Building, ghorofa la tatu. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu amenituma kwako ili nikuje nikunenee baraka kwa maisha yako. Wewe utakayeamini neno la Mungu, wewe utakayeamini kwamba kuna malaika ndani yangu wa baraka, wewe ndiye nimetumwa kwako ili nikubariki. Na mara nyingi nasemanga kwamba mimi huwa sihubiri. Amen. Mimi huwa sihubiri, lakini nabariki maisha yako na nafunga mapepo za umasikini zenye zimekuwa zikikufuata. Ni dakika tu chache nimetoka kufunza kanisa hapa, nikawaambia saa zingine hata sio uchumi ndio mbaya. Unajua kuna watu wanasema uchumi ni mbaya sana. Ni sawa, unaweza kuwa uchumi ni mbaya, lakini nataka nikwambie katika ufalme wa Mungu hakuna uchumi kuharibika. Hiyo ina maana leo hii ukienda amini kupitia Angel Prophet Samuel the Second na ufuate masharti ya ufalme na uingie katika ufalme. Last week nilikwambia kwamba tena usitake utajiri wa kutoka kwa ufalme wa Mungu na wewe haujaingia katika ufalme wa Mungu. Ina maana wewe sio wa upande wa Mungu. Wewe ni wale watu wanasema hata hakuna Mungu, hata hakuna Yesu Kristo. Kama huamini hiyo, usiongojee baraka kutoka kwangu. Kwa sababu gani? Hakuna venye unataka mali ya ufalme ambao wewe mwenyewe hautaki ufalme wenyewe. Na nimetoka kufunza sasa hivi nikasema hata katika serikali za hapa duniani mtu akienda kupigana pigana na serikali, hata kama ile inaitwa zaidi, ukuwe wewe siku zote ukienda katika mikutano yako ni kupigana na serikali ambayo imekuajiri. Serikali huwa inakutema ama inakurusha ile, kwa sababu utakaaje na mtu ndani ya serikali ambayo asapoti ile serikali? Hata kwa ufalme wa Mungu ni hivyo, venye kunafanya kwa hapa duniani na hata mbinguni ni hivyo hivyo. Kama hausapoti ufalme wa Mungu, hata mali za mbinguni wachana nazo. Wakati nimekuja kukutangazia maisha ya umilionea kwa maisha yako na nifunge mapepo za umasikini, kama huliko kwa ufalme, my friend, mambo yako itakuwa ngumu. Kwa hivyo ninataka kusema nini? Ni lazima uamini Mungu, ni lazima upende Mungu. Alafu sasa na mimi nikikuja hapa nikunenee baraka, kwa sababu nataka nikunenee baraka katika maisha yako, itakufuata kwa sababu gani? Wewe ulikuwa kwa ufalme. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kufunza tu kidogo, alafu niingie katika maombi ya kufunga mapepo za umasikini kwa maisha yako. Leo kuna watu hapa nataka kufungua maisha yao, wakuwe mamilionea walikuwa maisha yao wakuwe masikini hadi mwisho wao na uzao wao, wakiamini tu neno ambalo limewekwa ndani yako. Useme kwamba malaika nabii Samueli wa pili ametumwa kwa ajili ya maisha yangu, na kwa sababu nimekutana na video hii nitaamini kwamba kuna kitu kiko ndani yake, kwamba Mungu amemtuma kupitia huyo malaika ambaye yuko ndani yake, ambaye anafanya kazi ya kubariki wateule wa Mungu. Ninaamini kwamba malaika Samueli wa pili atanibariki na atabadilisha maisha yangu. Ukiamini utabarikiwa. Kamba hiyo ambayo unaona ikiwa hapa sio kamba ya maridadi. Mungu alinituma na akaniambia hii kamba ndio nitakuwa nikitumia kufunga mapepo za umasikini zenye zinahangaisha wateule wa Mungu, ambao wengine wanaamini mtu akitajirika kwamba lazima sijui kuwe kiwele wa wapi, sijui wa shetani. Kwa shetani hakuna mali. Fedha na dhahabu, maandiko nakwambia mara nyingi nasema fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Kwa hivyo kutajirika ukiwa mteule wa Mungu ni right yako. Na that's why Mungu ametuma malaika wake wa baraka ndani yangu nikubariki. Amen. Na hata mimi mwenyewe nimebarikiwa. Kuna wakati nilikuwa kama wewe, na nikaambia Mungu, unataka kunituma kwa hao watu na bado hujanibariki. Nataka unibariki unifanye milionea. Ninapowaambia watakuwa mamilionea, wataamini kwa sababu wale Mungu umenibariki, na nikawa nimebarikiwa. Kama ni gari nilikuwa nataka nikapewa, kama ni nyumba niko na ya kifahari na sio ya kukomboa yangu binafsi. Kwa hivyo Mungu huyu aliponituma alinithibitishia kwamba yupo pamoja nami, kama alivyonithibitishia Musa akamwambia, niko ndani yako na nimekutuma kuongoza wana wa Israeli. Matendo ya miujiza Musa aliyobeba katika mikononi mwake ilifanya wana wa Israeli wakajua kweli huyu ametumwa, kwa sababu ile miujiza ambayo ilikuwa inafanyika katika ile fimbo, Mungu alisababisha ile miujiza ili wale watu waamini. Hata mfalme mwenyewe hangeamini Musa, kwa sababu Musa alilelewa ndani ya nyumba ya mfalme, na ni vigumu sana watu wenye wanakujua. Hata kama mimi naweza pata watu wenye wananijua wanaweza kosa kuamini kwamba kuna Mungu na kuna malaika yuko ndani yangu ambaye ni wa kubariki watu. Mtu mwenye anajua Angel Prophet Samuel the Second anaweza dharau.
Aseme huyu, tutaaminije? That's why Musa alipewa muujiza mikononi mwake ili anapotenda matendo ambayo anayetenda, miujiza ikionekana pale watu wataamini kwamba kuna Mungu yuko ndani yake. Yeye sio mwanadamu wa kawaida, lakini kuna kitu ndani yake tofauti na mwanadamu wa kawaida. Hivyo hivyo ndivyo pia Mungu amenipa mamlaka na miujiza itatendeka, ili wale watu ambao wanazidi kudhania ni mchezo wakimye wakishaona miujiza. Mimi mwenyewe nimebarikiwa. Wale watu walionijua kutoka nikiwa mdogo mpaka sasa watakwambia hakika huyu mtu sio wa kawaida, maisha yake imebadilika kwa kiwango cha juu sana, ambapo hata wao wanachanganyikiwa ilibadilika kivipi. Huyo ndio Mungu ambaye natumikia, ndiye ametenda hata huo muujiza wa kuniinua mimi kwanza, ili ninapokuambia nimetumwa nikuinue, nikufungie mapepo ambazo zinakuhangaisha kwa maisha yako kutumia kamba hii. Kama huwa naifunga mara tatu ninapoomba maombi ya mwisho, na nikishafunga hizo mapepo, kama utakuwa umeamini katika ile maombi na uamini pamoja nami, kubali au ukatae, roho ya umasikini itakuondokea. Kwa mtandao unaweza pata hiyo Angel Prophet Samuel the Second kwa YouTube, kwa Facebook ukiingia utapata link za kukuingisha katika channel ya Angel Prophet Samuel the Second, kwa sababu tunataka tufikie watu wengi zaidi, hata wale wako majumbani. Although tutakuja mpaka huko penye huko dunia nzima, tunatembea tukibariki, nitatembea nikibariki watu wa Mungu watakaoamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu la baraka. Mimi sijakuja kukuhubiria, nimekuja tu kukunasua kwa umasikini. Na kama mimi Mungu alininasua kwa umasikini mkubwa hata pengine kuliko huo wako, hata wewe ukiamini huyo malaika ambaye amewekwa ndani yangu wa baraka, utabarikiwa. Piga Mungu makofi mazuri. Amen. Ambao tumekuwa na wao hapa kanisani wamekuwa wakiona mambo makuu sana katika maisha. Kuna muujiza ulifanyiwa hapa hapa kanisani ambao ulifanya watu wengi sana wakwepekwepe wakidhania wao ndio watakuwa msaada ama ndio wataishia msaada wa milioni 2,800,000, lakini Mungu ndiye alidhihirisha hapa, akafanya mtu mmoja akasimamia jambo la 2.8 million na alikuwa mtu wa serikali. Ndio ujue Mungu hachezaki. Hiyo ilikuwa tu ni baadhi ya miujiza inayotendeka. Ili ninaposema kuna Mungu yuko ndani yangu wa baraka, kuna Mungu ananena pamoja nami kupitia hii madhabahu ya hema la maombi ama prayer tent church, watu wajue kwamba sio mchezo. Kuna mama ako hapa kanisani alitendewa mambo ya ajabu sana, anaenda kuchukua basari wakati wote akienda kuchukua, yeye anachukua, anajipata kwa namba ya kuchukua. Na nimekuwa nikimwambia vizuri, kwa sababu ya kusimama na hii kazi, hata wakati watu wengine walijaribu kutaka kuipinga, lakini wewe ukasimama nayo. Mungu na yeye, Mungu wa Angel Prophet Samuel the Second hatawahi kukuacha, atakuwa na wewe, utakuwa ukinusurika kila mahali penye inaonekana ni pagumu, utakuwa ukifunguliwa milango. Na amefanyiwa mambo ya ajabu sana kwa mara kadhaa, sio mara moja, imekuwa ikifuatana, sio kawaida. Hata wewe ukibarikiwa upate mambo yako inaweza kuchini. Ninakuambia kwamba hata hiyo biashara ambayo unafanya usidhani ni biashara mbaya. Shida ni kwamba hauna spirit ya utajiri ndani yako. Utang'ang'ana ung'ang'ane hiyo biashara, lakini hutaipata kitu. Lakini ukikubali spirit ya umasikini ifungwe kwa maisha yako, ukuwe na spirit ya utajiri ndani yako, hata hiyo biashara unafanya utapata imelipuka mara moja. Mambo ibadilike mara moja, mauzo ibadilike mara moja, upate maisha yako kubadilika kwa muda mfupi sana. Lakini itakutegemea wewe wakati unaposikia neno la Mungu. Angel Prophet Samuel Ezekiel anapoongea, je, ni maneno gani yanayotoka ndani ya kinywa chako? Ni ya kumkashifu na kusema kwamba sio hivyo anavyosema? Kama utakashifu, utazidi kukaa maisha yako ya kawaida, utazidi kuhangaika, utazidi kugandamizwa na umasikini miaka yako yote, na wewe mwenyewe ulikataa, kwa sababu Mungu anasema nimemwekea mwanadamu hekima ya kuchagua, ninamwekea kifo hapa na uzima hapa. Akichagua kifo shauri yake, akichagua uzima anaupata. Hivyo hivyo ndivyo mmewekewa kila kitu. Na kukumbushana na wateule wa kitambo, watumishi hata wa kitambo waliofanya kazi ya Mungu. Mungu akiwatuma waambie kama Nuhu aliambiwa, enda ambia hawa watu nimekasirishwa na wao, wajenge safina kwa sababu very soon mvua inaenda kunyesha na inaenda kuwamaliza wote. Mungu siku zote anapotaka kufanya kitu lazima atoe condition. Lazima yaani akuwe na mtu wa kutuma ili amuongeleshe. Kama sasa hivi nimetumwa nikubariki, ukikataa utakaa na shida zako. Wacha kushinda ukiniuliza nilifanya aje nikatajirika ama nikawa na maisha mazuri ya kifahari, nikajenga nyumba ya kifahari, nikawa na gari na wewe hauna. Ni kuamini ufalme wa Mungu na kukaa ndani ya ufalme wa Mungu na kukaa vile Mungu anataka. Na kuamini na kufuata masharti ya Mungu. Kama sasa hivi ameniambia nibariki watu wa Mungu, siwezi hata shughuli zangu nikose kufanya hii kazi ya Mungu kwa sababu itakuwa ni deni ama itakuwa ni vita kati yangu na Mungu. Lazima niwabariki wateule ambao wataamini neno la baraka ambalo limewekwa ndani yangu, kwa sababu hiyo imewekwa ili Watu ambao wako kwa umaskini wapate kufunguliwa. Amen. Amen. Na hivi karibuni tunaenda kuona watu ambao wanaenda kuinuliwa na Mungu na watatoa shuhuda na kusema niliombewa ama nilinenewa na Angel Prophet Samuel the Second na maisha yangu imeweza kubadilika. Maisha yangu ya umasikini imeweza kuniondokea kutoroka. Amen. Umasikini ukiamua kutoka ndani yako ni baada ya muda kidogo sana maisha yako itachange mpaka watu waulize, na kuliendaje kweli huyu mtu amekuwa tu kwa kawaida, tumekuwa na yeye hivi karibuni, kumeendaje? Kwa sababu hata watu wao wanaona hii sio kawaida sasa, lakini ni spirit ambayo imewekwa ndani yako ya kuinuka juu, ya kuenda level nyingine. Wacha kusema uchumi ni mbaya. Tunajua uchumi ni mbaya, lakini uchumi ni mbaya kwa mawazo ya wanadamu ambao hawamjui Mungu. Lakini kama unamjua Mungu kupitia huu uchumi, Mungu atakuinua ili hata siku moja hautawahi sema kwamba ulitajirika kwa sababu uchumi ulikuwa mbaya. Lakini utakuwa ukikumbuka neno Angel Prophet Samuel the Second aliloongea, akakuambia ukubali kuamini Mungu na kuamini kwamba kuna mapepo zinaenda kufungwa kwa maisha yako, ukaamini na ukafuata. Baada ya kuamini, imani ni kuamini jambo ambalo hujaliona. Ni sawa saizi wewe ni maskini, ni sawa saizi wewe unanusurika hata kukula na kukunywa, ni sawa unanusurika hata kushindwa kulipa nyumba za wenyewe, lakini ninaenda kubariki maisha yako. Hiyo nyumba yenye umekuwa ukiishi miaka nenda miaka rudi, ati kwamba ni ya kukomboa na unaamini utaishi kukomboa. Sasa ukiamini neno ambalo limewekwa ndani ya Angel Prophet Samuel the Second, kama yeye maisha ilibadilika, sasa ishi nyumba ya inafanana 5 star hotel, hata wewe utaishi kwa nyumba kama hiyo. Amen. Wacha kujiuliza ita happen aje, lakini nimekuhakikishia kuna kitu kitatendeka katika ulimwengu wa kiroho na utabadilishiwa maisha. Amen. Amen. Nataka tu kuguza tu kidogo venye maandiko inasema kwamba Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Mungu anaendana pamoja na watu wake, na akisema yeye ni Mungu pamoja nasi, ina maana chochote tunachotaka katika maisha yetu atatupea. Kwa nini? Maandiko imesema Imanueli, Mungu pamoja nasi. Amen. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna jambo utakalolitaka likosekana. Hakuna siku utamuita akose kukuitika, kwa sababu maandiko inasema tunapo ama wateule wa Mungu ama watu ambao ni wateule wake wanapomlilia wakati wako katika matatizo ama katika shida, Mungu huwa ni kufurahia na furahia na furahia kilio chao. Lakini kama huitanishwi na yeye kwamba wewe sio mmoja wa ufalme, wakati unapomuita inasemekana ni kama kelele unayompigia, ina maana unamkasirisha ama unamuudhisha zaidi Mungu. Na ukishajua hivyo utatengeneza urafiki wako na Mungu sana. Kwa sababu ukitengeneza urafiki wako na Mungu, wakati utakapokuwa kwa jambo gumu, pengine sasa hivi wewe ni kati ya watu ambao wanapitia maisha magumu ya kiuchumi, ambao unasema ni ya kiuchumi, Mungu atasikia kilio chako na atakunasuria. Na Mungu amenituma kwako wewe ambao umekutana na video hii ili nikutangazie kwamba ukiamini neno ambalo liko ndani yangu la Angel Prophet Samuel the Second, maisha yako itabadilika. Amen. Ninapofunga kama hii kwa mara tatu ambayo nimekwambia hii sio maridadi. Nikiomba kwa maombi ambayo namalizia nayo naifunga kwa mara tatu. Hiyo mara tatu ina maana mapepo zako zitakuwa zimefungwa kwa anga tatu. Na ina maana zikifungwa kwa anga tatu, mtu akiweza jaribu ile afungue hii kamba, huyo mwenye amefungua ndiye atakuwa kwa shida. Kwa sababu hizo mapepo zenye zilitoka ndani yako za umaskini zitamwandama yule atakayefungua hii kamba. Although anajaribu sana. Na huwa ninawaambia najaribu sana kuiweka very safe kwa sababu siwezi taka mtu akutane naye aifungue. Ama aweke mchezo, ukikuja uweke mchezo ufungue hii, wewe umekwisha sasa na maskini. Amen. Huyu Mungu ambaye anatuma roho wake na kusoma matope ichukuliwe iwe pako kwa macho ya mwanadamu, na mwanadamu anapona macho, ako na uwezo wa kutoa sheria yeyote. Akisema ni hii kama ya ngozi ambayo itatumika, ambayo inagharamika, inagharamikiwa, inanunuliwa kwa fedha za kiwango cha juu ili kuja ifanye kazi hii, kumaanisha ni madhabahu. Hii ni madhabahu, usicheze naye, ni madhabahu. Na wakati imegharamikiwa, imegharamikiwa ili mapepo zijue kwamba kuna gharama imefanywa kwa kumkomboa mtu huyu ambaye anafaa kuokolewa katika maisha ya umaskini. Unajua kuwa katika maisha ya umaskini, hata uamke saa ngapi uende ufanye kazi ngumu namna gani, utaishi tu hivyo, utaishi kuhangaika. Lakini spirit ya Mungu ya kukuinua na kukubariki na kukufanya kuwa mtu wa ajabu duniani, kukufanya milionea, ikiingia ndani yako hauta struggle. Utapata tu jambo lolote unalolifanya linapata kibali cha Mungu.
Mauzo yako, watu wengine watatazamana biashara yako wanashangaa, zinafanana, lakini hapana, mauzo yako inaenda sana, mauzo yako iko maradufu, mauzo yako iko na kiwango ambacho sio cha kawaida. Na hapo hapo kila mtu anajua umebarikiwa. Hata utaona mpaka wivu wameanza. Juu wakati umebarikiwa, mpaka ukiuza unapata watu wenye wamekuzunguka wanakusikilia wivu. Hawajui kumbe wivu ambao wanakusikilia ni ile sababu zile baraka. Kwa sababu maandiko yanasema mlango ambao Mungu amefungua hakuna mwanadamu anaweza funga. Hiyo ina maana hata wakikwambia songa hapo, weka pale, ukisonga hapo makasoma wanakufuata hapo. Wakikwambia hapa sasa sijui pamekaje, ukisonga pale wanakufuata pale. Kwa sababu spirit ambayo iko ndani yako inafanya kazi. Sio place yenye uko, ni spirit yenye uko nayo inafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Amen. Mungu pamoja nasi. Ukisema ako pamoja nawe, je, wewe ni ufalme? Emmanuel huyu, je, umemwamini, umemkiri? Umemkiri kwamba alitumwa kwa ajili ya wanadamu wote au unakataana naye? Kwa sababu hata alipotumwa hapa duniani wengi walikatana na yeye, wakaanza kusema huyu kijana ni kijana wa jamaa anataka bao hapa, atatuambiaje ama tutajuaje ni mwana wa Mungu? Already wakapinga, na hata miujiza iliyotendwa na Yesu Kristo hakutenda kwao mingi, nje ilitenda sana. Kwa nini? Nyumbani kwao walimdharau, walisema ni kijana ya fundi ya mbao, kwa sababu sijui walitaka Mungu akuje aje, kwa sababu Mungu anapokuja kuwaonekania watu wake anapitia kama mwanadamu. Ndio nasikia penda mwenzako kama nafsi yako, penda mwenzako tu, kwa sababu huwezi jua kama huyo mwenye unadharau ndio Mungu atatumia kukuinua. Pengine kuna neno moja tu atakwambia, upate hilo neno ndio limefanya, ukilifanya tu hivi unapata umefaulu katika maisha. Wakasema ni mwana, ni mtoto wa fundi wa mbao, lakini alikuwa Yesu Kristo. Ndani yake spirit ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa Mungu mtupu. Amen. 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 Wacha tupende Mungu, wacha tumwamini huyu Mungu, wacha siku zote tukisikia sauti ya Mungu tusikuwe watu wa kwanza kupingana na kazi ama na jambo ambalo linatokana na Mungu. Wacha kuuliza waliongea na Mungu kutoka wapi, kama wale wa Nuhu waliuliza, kwani sisi mbona hatuongeleshani na Mungu? Yeye Nuhu ana ni mzee kwanza, kwani yeye ndiye aliongeleshwa peke yake? Lakini wakati ilifika na mvua ilinyesha, na kile kitu alichokuwa amesema kwamba itafurika na itafurika na watu wengi na kila kitu kitakufa na kitaisha duniani, hivyo ndivyo kulitendeka. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu alipoona watu wamemkataa Mungu, akaamua kulaani nchi ama kusimamisha mvua. Alisema mimi mwenyewe sasa nimesema, sasa sio Mungu, nimetoa kwa sababu Mungu amenipa mamlaka mimi kama mtumishi wake. Unajua watu wa wewe wateule wa Mungu hapana cheza na wao, kama watumishi ambao wamemwagiwa mafuta ya ajabu. Akisema jambo hata kama halikuwa linajitengeneza, akasema kwa sababu ya kumkataa Mungu na kuonyesha mnaweza wa kudumu miungu, mimi nimesimamisha mvua kwa miaka 3.5, na nikisharudi mtajua Mungu ni Mungu. Nitakuja siku moja kuambia, mnakumbuka nikiwaambia mvua haitanyesha? Na aliposema vile hivyo ndivyo kulitendeka. Kwa sababu hawa wateule, wakati unaposikia mtu amekuja kukwambia mteule wa Mungu na maneno ambayo anaongea ndani yake, unaona ina make sense. Wacha kuwa mtu wa kupinga pinga. Usidhanie kwamba Elijah hakuwa amehubiria hawa watu waokoke, hakuwa amewahubiria waache kuabudu hizo vitu. Alikuwa amewaambia, lakini walikuwa na muignore, kwa sababu dunia nzima imejaa ignorance. Dunia, watu wengi walioko katika uteo, hata katika ufalme wa Mungu watakaoenda mbinguni, maandiko yanasema ni wachache kuliko ambao wataangamia katika moto wa jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuwa watu wa kuignore mambo na sauti ya Mungu sana. Imagine wakati wa Nuhu watu 7 peke yake wakawa ndio walipona dunia mzima. Imagine. Mtumishi wa Mungu akaambia wale watu, kwa sababu ya kuabudu hizi miungu na hamtaki kusikia kwamba Mungu wa mbinguni anafaa kuabudiwe, mimi sasa nimesimamisha mvua. Na yeye mwenyewe ndiye aliifungulia. Baada ya miaka 3.5 akaambia Mungu, hawa watu lazima wamefishika kichwa. Sasa ndio achilia mvua inyeshe, na ikanyesha. Amen. Amen. Wacheni tuwe watu wa kusikia sauti ya Mungu na kukosa kupingana na Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo imekukudia, unaona ni kitu kinafaa kukusaidia, lakini unaanza kupingana. Angel ametuma kukubariki. Mpaka kubarikiwa kwako unapingana. Yaani kubarikiwa mpaka kubarikiwa unataka kupingana. Tutakusaidia aje wewe? Tutakusaidia aje kama mpaka kubarikiwa peke yake hautaki, unataka kuleta stori nyingine hapo katikati kwanza kubarikiwa. Sasa ina maana kwamba wewe utakaa tu hivyo. Na watakaoamini kwa sababu hakukosani mmoja ama wawili. Hakutakosa mmoja ama wawili ama watatu. Angel Prophet Samuel the Second, kama maneno ambayo anaongea ikawafikia watu wawili ama watatu, kubali au ukatae. Hao ndio watabarikiwa peke yao, maisha yao ibarikiwe na iwafike. Kama leo kuna wenye wameshakubali. Nimeenda hata injili zaidi, kuna wenye wamekubali. Amen. Na hao wenye wamekubali na kuweka neno hilo kwamba angel wametumwa kwa ajili ya maisha yako. Hao watu sikudanganyi. Wao pamoja na uzao wao, kubali au ukatae, watamalizia wakiwa mabilionea. Watakuwa watu wa ajabu duniani. Nyinyi wengine mtabaki kusema hata hakunanga, na ulikataa wewe mwenyewe, ulikataa, nilikwambia ukaona ni mchezo, ukakataa. Mungu watu walipokataa kujenga safina akawamaliza wote, walikataa, walisema hawataki, walisema mzee amepagawa. Kwanza ilikaa miaka kadhaa ndio mvua ikanyesha. Mzee akawa na kazi ngumu sana kujenga safina akiwa peke yake na watu kadhaa hapo wa nyumbani. Kawa na kibarua kizito sana. Kama aliweza kunasua kina ndovu, kina ng'ombe wa msituni wote, kina swala taifu zote na akawaweka pale ndani. Kwa sababu Mungu hakuna siku aliwahi kuumba. Tangu aumbe dunia na akaumba vyote, hakurudi kuumba tena. Hiyo ina maana kila kamdudu kenye unaonanga leo hii, ile siku ambayo Nuhu aliingia katika safina, alinasua huyo mnyama na akamweka ndani ya safina. Kumaanisha hata wanyama ndio waliokolewa wengi. Kwa sababu kila taifa ya mnyama alikuwa ndani ya ile meli yake ambayo aliunda kwa sababu ya kusaidia manusura ama kusaidia ile gharika. Praise the Lord. Najua muda wangu unaenda kuisha, nimebakisha dakika ngapi? Amen. Eh? Dakika 5 peke yake, na sitatoka hizo dakika 5. Hizo dakika 5 nitafunga mapepo kwa wale watakaoamini, mapepo za umasikini. Wewe mwenye umekuwa ukihangaika miaka rudi, unafanya biashara haifaulu, ufungue hii biashara hakuna siku inakubali. Umefanya kazi miaka mingi, unasema unataka gari hujainunua. Umefanya kazi miaka mingi kununua kaploti peke yake na ujenge hujaiweza. Nataka nianze kuconnect na spirit ya kufanya ufikie maono yako na mapenzi ya moyo wako. Amen. Na itatimilika kwa njia ya kiurahisi, kuamini neno ambalo limewekwa ndani yangu, kuamini kitu ambacho kimewekwa ndani yangu cha baraka kwa maisha yako. Ukiamini na mimi nimekuthibitishia huyu Mungu aliyenasua katika maisha ya kuhangaika na akanifanya mtu wa ajabu, hata wewe atakubadilishia maisha katika ulimwengu wa kiroho. Utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Watu watakuona leo wewe ni zaidi wa kawaida, lakini muda usio mrefu maisha yako yanaenda kubadilika na utatangazia watu kwamba Angel Prophet Samuel the Second alinenea na ikanifuata, nikaamini kuna malaika wa baraka ndani yake na nikaamini neno hili. Inukeni juu kwa miguu yenu. Na watoto wanyamazisha kidogo, ama ni kucheka wanacheka ama ni kulia. Tuinuke juu kwa miguu yetu, kwa sababu maombi yanaendelea kwa dakika mingi, dakika tu kidogo. Tuinuke juu kwa miguu yetu, alafu wale wako nyumbani mtaamini pamoja nami. Ninapofunga mapepo, uamini kwamba inafungwa kwa niaba yako. Uamini kwamba kuna spidi za kufuata, hata kama uko umbali wa kilomita ngapi kutoka hapa Kenya. Kubali au ukatae, neno linaitwa imani, ni kuamini jambo ambalo haujaliona kwa macho, lakini unaamini kwamba litakutendekea. Amini kwamba Angel Prophet Samuel the Second ametumwa kwa ajili ya maisha yako, na maisha yako itabadilika completely. Umasikini utakutoroka na utoroke uzao wa tumbo yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinue mikono yako juu namna hii. Mfalme wa ajabu, Mungu mkuu, ninakushukuru mchana huu wa leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kunipa mamlaka mikononi mwangu wa kuwabariki watakaoamini neno ambalo umeweka ndani yangu. Hakuwezi kosa mtu mmoja ama wawili ama watatu duniani ambao wametazama mahubiri haya na kuamini kwamba neno ambalo limenena la baraka, kwamba limepewa mamlaka ya kufunga mapepo za umasikini kwa maisha yao. Mfalme wa ajabu, huyo mtu mmoja ama wawili ama watatu wenye wameamini neno hili, ninakuomba dakika hii Kama ulivyonipa mamlaka, nitatekeleza kama ulivyoniambia, kwamba yeyote atakayeamini nifunge hizo pepo za umasikini na hata wale ulio na huo umasikini kwa ajili ya kukuamini na kuamini mteule wako Angel Prophet Samuel the Second. Kwa mara ya kwanza nitafunga mapepo za umasikini ambazo zimekuwa zikifuata huyu ndugu ama huyu dada maisha yake. Kwa mara ya pili nitafunga roho ya umasikini ambayo imekuwa ikifuata huyu ndugu ama huyu dada mahali popote alipo, nimefunga kwa mara ya pili. Hiyo roho ama spiriti ya umasikini kwa mara ya tatu ninaifunga kutumia mamlaka ya mbinguni na ya ufalme wa mbingu kwa yeyote ambaye ameamini neno ambalo umeweka ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Amen and amen. Kubali ama ukatae, kila roho ambayo ilikuwa inaandama maisha yako, wewe ambaye umeamini nikiwa katika hilo ombi ama nikiwa katika yale maneno ambayo nimenena, kubali ama ukatae, spiriti ya umasikini kuanzia leo imekuondokea na imefungwa. Zidi kupenda Mungu, zidi kukaa karibu na Mungu na utaona makuu yake. Na ukiulizwa usichoke kusema ama usifiche mtu, mwambie nilinenewa na Angel Prophet Samuel the Second kwamba umasikini ameufunga kwangu mimi na kwa watoto wangu. Kazi ambayo ulikuwa unafanya, Mungu atakupea idea mpya, ama sio kazi ambayo tunafanya, Mungu ataenda kubadilisha mauzo yake, na utaona Mungu kwa ajili ya kuamini ufalme wake. Ni asante. Mungu akubariki mahali popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo nimewanenea na kuamini. Na wale ambao wanataka namba ya simu, kuna wenye wanataka kuongea na mimi ni 0728016700. Ukitaka kuniongelesha ama ukitaka kuandika message kwa ujumbe wowote, unaweza nipata katika hiyo namba, na pia unaweza andika comment katika mitandao ama katika mahali popote utakaopatana na video za Angel Prophet Samuel the Second za kubariki watu wa Mungu. Be blessed, barikiwe sana na muinuliwe sana katika jina la Yesu Kristo. Wa praise and worship, tuinuke juu ili tumsifu Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kusifiwa. Amen and amen.